Dui na wengi wengineo kusumbuliwa na maradhi ya malaria. Bigirimana Bryce weka ndani huku, simami imara, weka kule. Haya, mapema zaidi Mohamed Issa Banka ananyanyua mashabiki wa timu ya Namungo. Mohamed Issa Banka, na hapa anaonekana sasa Julio kwamba anataka mabao mengi zaidi, akijaribu kuwahamasisha vijana wake. Ni shughuli ambayo Namungo wameianza mapema zaidi kupitia kwa Bigirimana Bryce, ilipigwa ikarudi. Mohamed Issa Banka akiangalia udhaifu wa Mohamed Ali Suleiman. Vijana wote wa Kizanzibari hawa bila shaka wanafahamiana vizuri tangu katika michezo yao ya utoto. Amejitengenezea rekodi nzuri tu ya kuzungumzwa kwa wale wajuzi wa mambo, watakuwa wanamzungumza vizuri kutokana na rekodi yake na pale alikopita mpaka hapa alipo. Nafasi sasa, Prince Dube weka bao la kusawazisha maridadi kabisa. Alitumia nafasi nzuri ya kuangalia udhaifu wa walinzi wa timu ya Namungo, hakuhitaji kufanya hajizi, amemtazama tu goalkeeper Jonathan Naimana amekaa vipi, akaweza kuijaza ile ngoma ndani ya nyavu. 1-1, 1-1. Lusajo cheza vizuri, Katema, Mudathir Yahya Abbas, Charles Zulu, Zulu sasa Dube, Ismail Aziz Kada, bao la pili, bao la pili Ismail Aziz. Makosa yale yale yaliyowafanya wachezaji wa timu ya Namungo wajisahau, imevutwa pembeni Ismail Aziz, kijana mdogo kabisa ambaye nilisema hapo awali kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Alikaa katika nafasi sahihi kabisa ya kuweza kupachika ule mpira ndani ya nyavu. Ni juhudi za Charles Zulu aliyemimina ile maridhawa kabisa, ambapo akaupokea mpira ule. Ismail Aziz anabadilisha sasa sura ya mchezo, 2-1. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli kwa vijana wa timu ya Azam.